Bila shaka basi wadia wakati wa pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi niweze kudokolea kwa kiduchu tu. Naam, nianzie katika eneo la Meru. Meru pale kuna kisa kimoja kitokea pale Meru mjini tu hapo kwenye mtaa mmoja hapo mjini, ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja, mama mmoja of course, mjane mmoja amejitokeza akilia kisa na maana mume wake alifariki si kitambo sana, lakini kile ambacho kinafanya mjane huyu alie ni kwamba kuna ndugu ya mume wake ambaye amejitokeza, ameamua kuhangaisha familia yake, anahangaisha, anawahangaisha wale watoto wake nini, kula alikotoka, anawahangaisha. Kisa na maana alitaka amridhi by force, mama akakataa. Surely nyakati zilipita ndugu yangu, kama unasikiliza wewe ambaye una hiyo tabia, nyakati zilipita, na hata wakati ule ilikuwa ni makubaliano. Sasa wewe si utafute wa kwako, tabia mbaya pia. Wamtesa mama wenyewe, mume wake alifariki, unakuwa ni masikitiko mengine, anaona maajabu hayo. Wachana na hiyo tabia. Anyway, tunasema hapana, wachana naye, wacha usumbufu huo, tabia hiyo ishindwe mfululizo. Naam, na vile vile pia unapoongea kuhusu hayo, nikavuka milima na mabonde nikafika eneo la Kiambu. Kiambu County hapa, ambapo basi eneo la Kabete, kuna gavana wa Kiambu Wamatangi alienda kule kudish out, kugawa zile pesa za basari, na alipokuwa akigawa, wakazi wa Kabete wakakasirika, wakatoka pale wakamtoa, wakaanza kelele kelele. Walipoona kimeumana na umati unazidi kuongezeka, ilibidi gavana achukuliwe juu kwa juu na wale bodyguards wake, akawekwa kwa gari akatoroshwa. Kisa na maana wanamwambia hapana, pesa za basari ugawanywa na MCAs. Gavana umetokea wapi kuingia kwa pesa za basari? Au nao wakaona hapa kuna kitu nachorwa, wakamkataza hapana. Kwa hivyo ilibidi atoroke, na gavana mwenyewe ameshikilia kwamba yeye ataendelea kufanya kazi, maana hao ni watu wa kumzuia kufanya kazi. Ni kufanya kazi tu ama wafikiriaje? Naam, nikitoka kule basi eneo la Kiambu nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Sofia Matu. Sofia Matu, kuna mzee mmoja ambaye basi alizua kizaazaa hapa baada ya kutoa sadaka kanisani akitaka arudishiwe chenji, akisema alitoa pesa ambazo hakuwa amepanga kutoa. Asema sikutarajia kutoa pesa zote, ningependa nirudishiwe change. Sasa shida ni yule ambaye ako pale ambaye unamwambia kurudishie change, atajuaje noti yako ilikuwa gani? Atajuaje umeandika jina lako pale? Ama how will they notice kwamba hii shilingi 500 ama hii 1000 ilikuwa na ama hii 200, nataka change ya pesa ngapi? Kwa hivyo please, ni hawa watu unakuwa mkono gamu, unatoa kitu ambacho hujatarajia kwa sababu unakuwa kamali ngumu. Naam, nikimalizana na huyo kwa ajili ya muda basi nikavuka. Sasa sijui unafikiriaje, walimrudishia ama la? Your guess is as right as mine, tuachie pale. Lakini basi nikavuka mpaka eneo la Narok mjini. Narok mjini kuna jamaa mmoja wa hapa katika mji huu amepiga marufuku mkewe kutembelea wazazi wake baada ya mrembo huyo kunukuliwa akiwasengenya. Inaarifiwa kwamba jamaa huyo na mkewe walifanya ziara ushago juzi, na baada ya kurudi kwao mjini humo, kidosho huyo alisikika akisema alichukizwa na bavia na mavia. Yaani mpaka anasema mimi nachukia bavia na mavia, nawachukia. He? Anasema hivyo alafu so mwanaume akasema, oh, wewe ni mke wangu ndio, lakini usikanyage huko ushago, usikanyage huko ushago tena. Kaa mjini, kaa hapa. Nyumba nimejenga huko, nitakuwa naenda huko peke yangu. Na hivyo ndio mtu anaambiwa kidogo kidogo nasikia kuna namba 2 huko. Haya. Hey. Au ni wazazi walitunza mume wako, ni wazazi walitunza mke wako, mbona wachukie? Haya, wacha za ovyo. Kwa hiyo basi ndio hayo mpendwa msikilizaji, niruhusu kwa ajili ya muda, niruhusu nifikie tu pale. Mungu akutende wema, lakini ni pita pita za kwangu, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Hossanamacheo na
Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nashukuru sana tunapozidi kwa pamoja asubuhi hii, na bila shaka make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na bila shaka mambo itakuwa swafi, au sio? Kwa hivyo make sure umesubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click tu pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko pale, alama ya kengele, utakuwa notified every other time tukienda live.
Ama vile vile pia click thumbs up inamaanisha like, copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, napenda sana subscribe. Kuna mambo hayo, gavana anatolewa mbio, upande huu mwingine pia mkazamwana basi wa chuchu mdomo chuchu, ambiwa usikanyage ushago kwetu tena. Utasemaje wazazi wa mume wako unawachukia? Kumaanisha kwamba unapenda mume wako I mean, na wazazi wake huwapendi, ama unapenda mke wako na wazazi wako huwapendi? Really, can that happen? Aya, semi kitu. Kwa hivyo basi aliambiwa usikanyage huko. Naam, kwingineko pia jamaa aitisha change, alitoa noti yenye hakutarajia. Aya, ni katika pita pita za kwangu. Sema sana nami pale nasema hayo, uniambie lipi limekubamba zaidi hapa chini ya video, niambie lipi limekubamba zaidi katika comment section. Hapa ni VMM, nawapenda sana.